Penda Bwana daima, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu daima, penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, oh, daima, penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu daima, abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu. Shalayabishata. Rikapasa Brahmasahaza Gabahasa Rahalagadi Shadayusha.
Oh, Shalabalusa Kalaba. Lahala Bitia Bakada. Lahula Sibita Bakada. Yakuhula Bizi Alaba. Yakikiti Bibala. Oh, Shahala Balusa Kada. Lakuka Bobia Bizete. We worship you, Lord. Lift your voice and worship Him. In the name of Jesus, He deserves of our glory, worship, honor, exaltation. Ikabalusa labadida diada yakuhusa malitiaba. We thank you, Lord. We worship you. We love you, King of Glory, this morning. We adore you, Lord. We decrease that you may increase. We magnify your name. From the rising of the sun to the going down of the same, your name is being glorified. Yika liba hasalaba, Yakubia bazala, Yalusa kamagada, oh Mashanda balaba. Grateful, Lord, for life, grateful for salvation, grateful, Lord God, for the great things you've done. Thank you for another day given us. Thank you for another month given us. Thank you, my Father. We are grateful. Oh, Barika Lila Tayalaga, Yalusa Lagida Gada. We thank you, Lord. We thank you, mighty God. We exalt you, Lord. We magnify your name. Oh, Bakihita Bizaga, Yalula la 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 la, Yazidi Bisagatabala, Yakubia Bizala, Oh, Lilusa Kita Kidaga. In the mighty name of Jesus, I pray, Lord, this month shall be a blessing to each one of us, shall bring forth good tidings. In the mighty name of Jesus, I pray the month shall be a blessing. Lord, we receive whatever belongs to us. I clear none of the scheme of the enemy shall materialize, but we shall see your perfect will stand on our way. In the name of Jesus Christ. Isalikalaba, Yuzula Tita Bagada. We shall see your power, Lord. We shall see your blessing. I pray, King of Glory, for this month. Let your glory shine on our way. I pray, Jehovah Lord God, we shall see the great works of the Lord. In the mighty name of Jesus Christ, none of the schemes of the enemy shall stand, but your perfect will shall stand. In the name of Jesus Christ, I pray, King of Glory, every door that need to open up, let open up in Jesus' mighty name. I pray to your Lord, we shall start to rejoice over this month. We shall rejoice and be glad in the name of Jesus Christ. Ayala Kalia Balusala.
Luka hazagabadigada. Oh, likalabadusa halabadiga. Oh, I worship you, Lord. Worship you, mighty God. Give you all the glory. You're faithful. You're mighty. You never change. Ah, shaka alabadus. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. I above is your name. Above principalities, above powers. We wrestle every prince, wrestle powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. We declare the man shall bring good tidings. We declare the man shall be great. In the mighty name of Jesus. Oh, Mashahala Badosa. Yezoka Lebada. Break every barrier. Break every barrier. We declare, Lord, victory belongs to us. None will be sickly. None will be weakly. I worship you and give you glory. We give you honor. This week, Lord, be great. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Amen. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa, Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together and honor them. Amen. Patricia, shukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Amen. Asante kwa jirani ambaye amefika, pigia Bwana makofi mazuri. Asante kwa Bwana wabariki wa Strong, wapigie makofi mazuri. Wanakwaya kimataifa wanaimba. Naweza ukaketi tushiriki neno la Bwana. Luke chapter 4. Luke chapter 4 verse 1. And Jesus, being full of Holy Ghost, returned from Judea and was led by the Spirit to the wilderness. Nisome Kiswahili. Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hiyo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia, hata zilipotimia aliona njaa. Okay. Yesu akarudi kwa nguvu, verse 14, za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi yote za kando kando. Ningependa tusome Matthew chapter 4 verse 13. Sema akaondoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zebuluni na Naftali, nchi ya Zebuluni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewaangazia. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake.
Hii microphone nisaidie. Hiyo sauti imenitoka. Amen. So nataka niongee kuhusu power in the prayer and fasting, ama nguvu ziliko katika kufunga na kuomba, sababu ni wakati ama ni wiki yetu ya kufunga na kuomba, na ningependa tuangalie maandiko, tuangalie mambo kadhaa, kwamba number one, maandiko inasema Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akatoka Yordani, and he was led by the Spirit to the wilderness. Na verse 2 inasema, chapter 4, thank you. Nasema 40 days he was tempted by the devil, and in those days he did eat nothing. Hakula chochote mpaka zile siku zikaisha. Na verse 14 nasema kisha akarudi Galilaya, and there sifa zake zikaenea maeneo yote. Baada ya kumaliza kufunga na kuomba, baada ya kumaliza, kumbuka ni baada ya kubatizwa, na akaenda akiwa amejaa na Roho Mtakatifu, akaenda nyikani na akawa amefunga na kuomba. Na baada ya siku 40 akiwa za kufunga na kuomba, Yesu akarudi Galilaya akiwa amejaa nguvu. He returned in the power of the Spirit to Galilee. Akarudi Galilaya na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukifunga na kuomba, Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yako, kuna nguvu ambayo inachochewa ndani yako ambayo si ya kawaida. Amen. Na andiko linasema aliporudi, the fame of him throughout the region around about, they went throughout, there went out fame. Sifa zikaenea, sifa zake, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Nini ambacho kilisababisha sifa zake zienee? Nini kilisababisha awe na influence ama watu wajue kuna Mwokozi, kuna mkombozi, kuna mtu? Ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo alirudi nazo. Amen. Naomba kwamba huu mwezi hata tukianzisha na maombi na kufunga, kwamba nguvu za Bwana zitakujaa na utarudi mahali ambapo umekuwa ukionekana kama wa kawaida, mambo yaanze kufanyika kwa utofauti. Utaanza kusababisha mambo yabadilike, sababu hautafunga na uombe na utoke pale na kusema nimefunga nikaomba. Utatoka na matokeo ambayo kila mtu atakuwa anayaona na hawezi akakataa kwamba Bwana ako na wewe. Nasema wajua tumeingia mwezi wa 9, hii ni tarehe 1 leo. Na haya majira mwezi umeanzisha vizuri, umeanzisha kwa ushindi, na ukimalizia, kabla umalizie, nguvu za Bwana zitakuwa juu yako kwa ukuu na zitakusaidia kutimiza ile hatima Bwana alikuumbia. Naomba kwamba Bwana atatusaidia na atatutia nguvu kila wakati, hata tukiendelea kuomba haya majira, kwamba ukuu wake utadhihirika kwa njia ya ajabu kwa maisha yako. So akarudi in the power of the Spirit, mahali ambapo alikuwa amemzoea, lakini aliporudi wakaona this is a different kind, si yule ambao tumejua, amerudi kwa nguvu za ajabu. Nimekuja kusema kwamba hata kama watu walikuzoea majira mengine, huu mwezi wa 9 kukawa na utofauti. Na Mathayo anatuambia hivi, Matthew chapter 4 inasema, na aliporudi mahali ambapo walikuwa wamemzoea. Okay, ukisoma Luke utaona kwamba walipompokea walitarajia afanye mambo vile wanajua, lakini akachukua kitabu na akasoma Isaya, akasema the Spirit of the Lord is upon me. Akatangaza kile ambacho kiko ndani yake.
Akakiri kile ambacho ki juu yake, akuombea kwamba Bwana atakusaidia. Hautanyamazia kile ambacho umebeba, utainua sauti na useme Roho wa Bwana yu juu yangu. Akasema the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the good time to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach the deliverance to the captives, and to the recovery of sight to the blind. He has set, to set liberty them that are bruised. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili niwahubirie masikini Injili. Naomba haya majira, hata tukiendelea kuomba hii wiki, Roho wa Bwana atakukalia juu, atakuwa juu yako kwa uzito. Hata ukitoka nje kuhubiria masikini watapokea Injili. Ukifunga wale ambao broken hearted, ukiwaganga wale wagonjwa, utawawekelea mikono na watapona. Wale ambao wamefungwa, utatangaza kufunguliwa kwao na watafunguliwa, kwa sababu kufunga na kuomba kuna kupea nguvu za kufanya haya mambo. Maandiko inatuambia Isaya kwamba tukifunga na kuomba tuwafungue wale ambao wamefungwa. Kwa hivyo wakati unafungua wale ambao wamefungwa, unafanya jambo la sawa na nguvu za Bwana zinakuwa juu yako. Amen. Baada ya Yesu kutangaza hiyo, kusoma hiyo neno na kuambia imetimia, watu wakawa hawakutupendezwa na ile, na kukawa na chaos, kukawa na discomfort. Sikia, bora uko mahali pa comfort, bora uendi mahali, bora kila kitu uko mahali pa chini, mambo yatakuwa sawa. Lakini mambo yakianza kubadilika, ukianza kuinuka, vita zitainuka. Nasema haya majira, ukiona Bwana akianza kukuinua, hata wewe kaa tayari kupigana vita, kwa maana zitainuka, lakini ushindi uko upande wa kwako. Kuna watu hawatakuwa comfortable, kuna maroho ambayo hayatakuwa comfortable, yataanza kukuinukia, lakini kuwa hodari, kwa maana Roho wa Bwana ndiye mkuu na ako ndani yako. Wakaleta chaos, wakaleta mvurugano, wakamwekelea, wakasema amefanya nini? Acha tusome. Maandiko inasema verse 21. And he began to say unto them, this day this scripture is fulfilled in your ears. And they all bore him witness and wondered at the gracious words which proceeded his mouth. And they said, Not is this not the son of Joseph? And he said unto them, okay. Maandiko yanasema wakashangaa na wakafurahia maneno ambayo yalikuwa yamejaa neema. Kisha wakaanza kuulizana, si huyu yule ni yule mwana wa Yusufu? Wakaanza kuulizana, na katikati ya kuulizana kukainuka grupu ingine ambao ikaanza kusema amemkufuru Mungu. Wakaanza kusema amejitakia makuu, amejinenea ambayo sio. Na kwa hivyo ikaleta mambo ya vita vita. Lakini maandiko yananiambia hivi Matthew kwamba wakati hayo yanatendeka, wakati wengine wanaleta fitina, akatoka Nazareti mahali amezaliwa sasa, akaja akakaa Kapernaumu. Chapter 4 of Matthew verse 13. Akatoka Nazareti akaja kukaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zebuluni na Naftali. Wakati wengine wanaleta mambo yasiyoeleweka ya kumkataa, ya kutoamini kile ambacho Bwana ameweka ndani yake, akawaondokea. Nasema kuna wengine utawaondokea. Kuna mambo mengine utayaona uyaondokee. Kuna vita zingine zitainuka, badala ya upigane usisimame zipite. Na alipoondokea akakaa katikati ya taifa mbili, Zebuluni na Naftali. Maandiko yanasema maandiko yananiambia kwamba ili itimie ile ambayo ilikuwa imeandikwa. Ayayayaya. Kile ambacho kimeandikwa in the volumes of books for your life kitatimia wala hakitakawia. Wajua ilikuwa imeandikwa kwamba atazaliwa Yesu Kristo, atazaliwa Bethlehem, nchi ya Judea. Na maandiko yananiambia kwamba alikuwa Nazareti, Lakini wakati wa kuzaliwa ulipokaribia, ili neno itimie kwamba angezaliwa Bethlehem Juda, kukasemekana kutakuwa na sensa, watu watahesabiwa, na yeye lazima ahesabiwe kule Bethlehem Juda. Lakini walikuwa wamekaa Nazareti, Galilaya. Na Yusufu na Mariamu wakaanza safari, wakaenda kuhesabiwa Bethlehem Juda. Lakini ulikuwa ni wakati wa kujifungua. Na maandiko inasema wakati ulipofika, napenda hii, sijui kama nitaisoma, acha niisome tu, acha niisome. Verse 6, chapter 2, Luke chapter 2 verse 6. Nasema, so it was that while they were there, the days were accomplished that she should be delivered. Walipokuwa wameenda kuhesabiwa, wametoka mahali ambapo alikuwa. Ukianza kusoma verse 1 ndio utaona kwamba verse 1, 2, verse 3 inasema wakaenda, inasema, verse 3, verse 4 inasema Joseph also went from Galilee out of the city of Nazareth. Akatoka Galilaya, mji ambao ni wa Nazareth, into Judea unto the city of David. Akatoka Galilaya Nazareth, akaenda mji wa Daudi ambao ni Bethlehem Juda, ili kuhesabiwa. Na maandiko yanasema verse 6 kwamba alipofika ikawa siku zimetimia zake za kujifungua. Yaani azingetimia. Ay. Sikia. Sijui ilikuwa ni siku ngapi zilikuwa zimebaki ndio aende kuhesabiwa, lakini alipotoka ule mji ambao alikuwa ni wake na akaenda kuhesabiwa, ambapo ilikuwa imesemekana Mwokozi atazaliwa, siku zikawa zimefika. Bwana kile ambacho alisema, hata kama inakaa kana kwamba wamengojea Mwokozi azaliwe pale na hakuna dalili, kabla wakati hujafika, kabla mwezi wa 9 hujafika, atatokea. Nasema hivi kwamba huu mwezi wa 9 kile ambacho ni cha kwako kikazalike kwa jina la Yesu Kristo. Hata yale ambayo umekaa ni kana kwamba haujaona dalili, ikatokee ghafla na itendeke kwa maisha yako. Ikawa mwezi wa 9 umefika. Na kwa hiyo area walikuwa wanajua hapa hakuna Mwokozi anaweza zaliwa. Lakini ghafla akaja kutoka Nazareti azaliwa pale, ili neno la Bwana litimie. Na mimi naomba kwamba neno la Bwana halitafeli tabia kwa maisha yako mia kwa mia. Na huu mwezi wa 9 mambo makubwa yakazalike, nitakwambia machache. Papa alisema ni restoration. Kwa hivyo ukapokea urejesho. Number 2, akasema ni restoration of honor. Yaani itakuwa ni majira yako ya kupokea heshima, ukaheshimike kwa jina la Yesu Kristo. Na kile adui ameiba ukarudishiwa mara 7 kulingana na neno la kinabii ya jana. Amen. So maandiko yanatuambia akarudi mahali ambapo alikuwa amezaliwa, na kutoka pale akaenda akakaa katikati ya Naftali na Zebuluni, ili neno la Bwana litimie ilivyokuwa imeandikwa kwamba the people that sat in darkness, chapter verse 16 of chapter 4 of Matthew chapter 4 verse 15 16 inasema ili neno la Bwana litimie ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba watu ambao wamekaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa nchi ya uvuli ya mauti mwanga umewaangazia. Yaani wale ambao walikaa kwa mateso, wale ambao walikaa kwa giza, nuru kuu ikawaangazia. Kwa nini nuru kuu imewaangazia? Ni kwa sababu maandiko inasema hivi in Isaiah 58 verse 8 nasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia. Amen. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Nilikwambia kila mara watu wakifunga na kuomba kuna mambo yanatendeka. Number 1, kitu ambacho kinatendeka kimoja ni kwamba Kuna nuru ambayo iko ndani yako inachochewa. Amen. Kuna nuru ambayo iko ndani yako inachochewa na nuru yako ina spring forth kulingana na maandiko. Nasema then your light shall spring forth, itatokezea nuru yako. Na kwa hivyo wakati Yesu amefunga na kuomba, nuru yake ikatokezea. Alipofika kwa haya mataifa ambayo yalikuwa yamekaa kwa giza, nuru ikawa imewaangazia. Mtu akiwa kwa giza huwa haoni. Nasema hawa walikuwa hata kwa uvuli wa mauti, lakini wale ambao walikuwa kwa uvuli wa mauti, nuru kuu ikawaangazia. Imekuja kusema hata kama mambo mengine ukiangalia huoni mwangaza, hii wiki ukifunga na kuomba kutakuwa na nuru, kutakuwa na mwangaza wa ajabu. Na nasema then the glory of God shall be your rear guard. Wakati umeenda mbele, rear guard, pale nyuma umelindwa. Umelindwa na nini? By the glory of God. Utukufu wa Bwana unakulinda wakati umefunga na kuomba. Inachochea utukufu wa Bwana ukulinde nyuma. Amen. Unajua kwa silaha za Mungu, silaha za Mungu zote zinakava mbele, hakuna nyuma. Lakini nyuma tuna fasting, tunaambiwa when you pray and fast, the glory of God. Umeongezewa silaha nyingine inaitwa the glory of God shall be your rear guard. Itakulinda nyuma. Amen. Naomba haya majira itakuwa sehemu yako. Kuna zile za kuvaa na kuna ingine nayo pia ni wewe unachukua hatua zaidi ya kufunga na kuomba, unapokea nyuma ambayo ni rear guard by the glory of God. Number 2, prayer and fasting is administration unto God. Ni huduma, huo unahudumu mbele za Bwana. Maandiko inatuambia kwamba, acha nisome hiyo verse kama itaiona, kwamba kulikuwa na huyu mama alikuwa anakaa akiomba kila mara. Acha tuisome. Nasema hii verse 8, Luke chapter 2 verse 8. Nasema there were in the country, okay, sorry. Verse 25. Nasema behold there was a man. Nasema kunakuwa na mtu ambaye alikuwa Yerusalemu, alikuwa anaitwa Simeoni. Na huyu mtu tunaambiwa alikuwa amefunuliwa na Roho kwamba hatakufa mpaka amuone aone upatanisho wa Israeli ama wokovu wa Israeli. Na baada ya siku nane Yesu alipozaliwa, huyu mtu akaja kwa hekalu akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Sikia, he came by the Spirit, naye Yesu akawa ameletwa for dedication. Nataka uone mambo mawili hapa, kwamba wakati Yesu alizaliwa, ukisoma hiyo chapter, ukianza kusoma verse 8, utapata alipozaliwa malaika aliletea wachungaji ripoti. Kwa hivyo watu wa kwanza kupokea ripoti kwamba Yesu amezaliwa kutoka mbinguni walikuwa ni wachungaji, walikuwa wanachunga mifugo usiku, walikuwa hawajalala, shukuru Bwana. Na walipopewa ripoti wakaenda kumuona, wao hawakwenda kuabudu. Lakini wale ambao ni wangiza, mamajusi waliona. Angalia mambo mawili. Wale wangiza wameona nyota na wakajua hii si ya kawaida, wakafuata. Lakini wale ambao ni wa mwangaza, wachungaji, wajua ni wachungaji wale kondoo na mifugo ndio walikuwa wanatumika kama sadaka. Wameletewa ripoti kutoka mbinguni na wakaenda kuona. Lakini wale ambao si wacha Mungu wakaenda kuabudu mfalme. Naomba Bwana Mungu atatusaidia kwamba hatutashindwa hekima na watu wa dunia. Tutajua kile cha kufanya na tutafanya tupokee matokeo tofauti. So baada ya pale maandiko yanatuambia siku 8 baadaye, na maandiko yanasema hawa watu walipomaliza, acha nikusomee uone vile ilifanyika. Nasema so it was that while they were there, the day were accomplished and she could. Verse 8 nasema, and there were shepherds abiding in the field, keeping watch. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord around them, Malaika akawajilia na akawaelezea, akawaambia wasiogope, akawaambia itakuwa ishara, utapata mtoto. Verse 20 inasema then the shepherd glory, then the shepherd, sasa hapa ni kurudi. Then wakasema wacha waende wakaone hayo mambo yametokea. Then verse 20 inasema they returned glorifying and praising God for all the things they had heard and seen. Baada ya kwenda kuona, walirudi wakisifu Mungu na wakimpa utukufu. Hiyo ni vizuri, lakini wale ambao si wachungaji ni mamajusi, walienda na dhahabu na fedha na manemane. Kisha maandiko inatuambia baada ya siku 8, nataka uone mambo mawili hapa. Baada ya siku 8, Simeon ambaye alikuwa anangojea kwa bidii na mama mwingine alikuwa anaitwa Ana, walikuwa wanakaa kwa hekalu. Mungu alikuwa amefunulia kwamba hatakufa kabla hajaona upatanisho wa Israeli ama wokovu. Yesu akaletwa hekaluni. Na maandiko yanatuambia by the Spirit, and beyond there was a man in Jerusalem, verse 20, whose name was Simeon, and the same man was just and devout. Alikuwa mwenye haki na wa kujitolea, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Ghost was upon him. Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Na kuombea kwamba kila wakati Roho wa Bwana atakuwa juu yako, kwa maana atakufunulia mambo makuu. And it was revealed by him by the Holy Spirit that should not see death before he see the Lord Christ. Verse 27, he came by the Spirit to the temple, and when the parents brought out Jesus to do for him after the custom of the law. Maandiko yanatuambia, then he took him up in his arms and blessed God and said, Lord, now let thy servant depart in peace according to your word. For my eyes have seen thy salvation, which thou hast prepared before the face of the people. Number that verse 32, a light to the Gentile and glory of the people of Israel. Akamwambia, ninakushukuru Bwana. Akaenda akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu na akatambua kwamba huu ndio wokovu ambao tumengojea. Ni kweli, sikia, ni kweli malaika hajamletea ripoti, aliletea wengine. Ni kweli siku ya kwanza hakupokea ufahamu kama wengine. Ni kweli hakupata advantage ya kupokea kwamba Mwokozi amezaliwa, lakini siku ya 8 by the Spirit akaletewa na akapata ufahamu. Sikia, hata kama mambo mengine Bwana hakuyafunua kwako mwanzo, bado at the appointed time atayafunua kwa maisha yako. Na haya majira ya kufunga na kuomba mengi Bwana atayafunua kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia kwamba akasema mambo fulani na akambariki, kwa maana ametambua kile ambacho kimetendeka. Na baadhi ya tuna akasema atakuwa ni mwangaza kwa watu ambao ni wa mataifa, kwamba huyu Yesu ambaye amekuwa ni mwangaza kwangu mimi na kwako, alikaa akiwa ni mwangaza potential mpaka wakati ambao amefunga na kuomba, ndio Zebuluni na Naftali wakaona mwangaza. Kwa hivyo hata wewe majira ukifunga na kuomba, naomba kuna watu wataona mwangaza kupitia kwako. Kupitia kufunga kwako kuna mambo utasababisha mwangaza uonekane. Anasema and to the glory and the glory of the people of Israel. Kwa wengine atakuwa mwangaza na kwa wengine atakuwa utukufu. Na so jambo ambalo inanipendeza hapa inasema hivi verse 37 kwamba kulikuwa na mama mwingine ambaye alikuwa ni mjane wa miaka 84 na alikuwa anamtumikia Bwana kwa kufunga na kuomba. So number 2, kufunga na kuomba ni kumtumikia Bwana hekaluni. Na alipomuona Yesu pia naye akambariki na akiongea maneno kama yale Simeoni aliongea. Why? Sababu Roho wa Bwana hachanganyikiwi. Kile atasema hapa ndio atasema ukienda mahali pengine kukuhusu. Amen. Kile ambao atasema akinitumia kukuhusu kama ni Roho wa Bwana. Mwingine hata akitoka wapi akija ataongea kile ambao nimekuambia, kama ni Roho wa Bwana alikuwa ananitumia na ni Roho wa Bwana anamtumia. Kwa hivyo akafahamu wakati anaongea Petro, huyu Simeon anaongea, huyu mama, lakini wakati amefika ameongea the same manner, akambariki na akaongea maneno ambayo ni yanafanana kabisa na yale Simeon amenena, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Namba 2, kwa sababu alikuwa anamtumikia Bwana kwa kufunga na kuomba, naye pia akapewa ufunuo. Kwa hivyo wakati unafunga na kuomba, kuna ufunuo mwingine Bwana atakupea kwa maisha yako. Hii wiki ambayo tunafunga na kuomba na kutia moyo kwamba ujitahidi, na ukiendelea kuongeza maombi, Bwana atakufunulia mengi na yatakuwa ni ya baraka kwako na kwa watu wengi wengine. Amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukanipe neema ya kufunga na kuomba na kusikia kutoka kwako. Huu mwezi wa 9 mambo makuu yakazalike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tuchukue sadaka nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka zetu tumwabudu Bwana. Kwa sadaka nzuri ya kuanzisha mwezi. Haya. Kama unalipa na M-Pesa 99 10 70. Kama 2A Nyali West. Anzisha mwezi wako prophetically. Naomba bahasha hapa. Niyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki kila mtoaji, tukatembee kwa mbingu zilizofungwa. Tangaza huu mwezi Bwana ukawa wa ushindi wa ajabu. I decree and declare no power of hell shall stand our way. No sorcerer, no witch shall stand our way. They shall fall never to rise. Seek blessing, Lord, I speak open doors. None of our clan, none of our blessing will be withheld nor diverted. I thank you for it is done. In Jesus' name we pray. Amen. Tuonee Bwana. Kama uko na fungu la 10 special seed pia utaleta. Ni kwamba kuna lunch hapa leo na jioni 6 tutakuwa hapa. Unashikana mkono, tunaomba for 1 hour. In 3, so kama watu wako 3 mnashikana mnaomba. Alafu tutakuwa na training na Bwana atatubariki. Amen. So jioni tupatikane. Tutakuwa na prayer for 1 hour. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amekuheshimu kufika kwa nyumba. Naomba Bwana kwamba this sacrifice you shall honor them. This day Bwana, nao ukawafungulie milango wakakuone kwa njia ya ukuu, wasizuilike na chochote, nguvu zote za giza zikaanguke mbele zao na wakaone baraka zako. Naomba Bwana, malaika ulinzi mbele nyuma akatulia tukitoka nje na tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Bwana akubariki, kuwa na siku njema ya baraka. Amen.
M, M, L, L, S, O, C, S, B,
Kulo.